Point ni zaidi ya habari.
Ninasisitiza kila benki kupitia umoja wenu Tanzania Bankers Association, hebu mkachambue mizizi ya changamoto hii na kupunguza zaidi riba kwa wakopaji. Pigeni darubini gharama zenu za uendeshaji na matumizi mengine ikiwemo bonasi zenu. Serikali imekuwa ikitoa rai hii kwa muda mrefu sana, lakini mwitikio wa mabenki bado ni mdogo mno kuweza kuvutia wananchi walio wengi wa kipato cha chini na kati kuweza kukopa na kurejesha mikopo. Sasa nyinyi kama mnakopeshwa kwa 3%, kwa nini wote mmeganda kukopesha wakulima kwa kiwango cha 9%? Kwa nini hamrudi hata 5%? Kwa mkajitafakari. Lakini pia ninawataka mkatazame upya masharti ya mikopo ikiwemo dhamana ya mali zisizohamishika, kwa kuwa ni kikwazo kwa wajasiriamali wetu. Hivi kweli hakuna mbadala? Kwenye lile banda lile la akina mama wameeleza baadhi ya mila zetu ambazo bado hazifai. Akina mama hawamiliki nyumba, ni wachache sana. Sasa unapomdai haki ya nyumba anafanyaje? Kwa hiyo hebu angalieni uwezekano wa kutumia historia nzuri ya wakopaji. Mwangalieni credit scores kutoka Credit Reference Bureau kama dhamana.